Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Hata sera zetu pia za serikali zinasema wawekezaji wawe na mazingira mazuri ya kuwekeza. Ndio kama hivi, serikali inavuta wawekezaji, wawekezaji wanakuja wanawekeza, matokeo yake na sisi ambao kama third party tunapata kazi kupitia wawekezaji. Kwa hiyo uwekezaji wa nchi ukiwa vizuri, wanaonufaika pia sio watu wachache, ni wengi sana. Mimi hiki kiasi nitakacholipwa nitaenda kununua chapati mtaani. Mwenye chapati kesho si atauza tena kwa sababu mimi nimenunua chapati 5. Lakini nitaenda kituo cha mafuta nitaweka mafuta. Mwenye mafuta, mwenye kituo anakuwa amepata pesa kutoka kwa Taishan indirect. Nitaenda kwa mamalishe, nitafanya matumizi yoyote supermarket, wherever, nitalipa ada ya watoto. Mwisho wa siku Taishan inanipa mimi, lakini pia inasambaza for the whole society. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nashukuru sana. Kuna comedians wengi sana, lakini who is alive? Ukiwa alive, ukiwa on social media unafanya vizuri interaction zako, ukienda kwenye insights unaonekana vitu unavyofanya vinakwenda how far. Haya ndio matokeo yake. Tukiungana na TCRA wana kampeni yao wanasema mtandao ni fursa, utumie vizuri. Tutumieni vizuri mitandao, tusitumie kutukanana, tutumie kuposti. Natumaini nikitoka hapa peji yangu nzima itajaa vitu vya Taishan. Na naomba waandishi pia, nyinyi mnaonekana bado wengine bado mna umri mdogo, wherever, kuna mwingine anakaa kwao bado hajajipanga, sababu kukaa kwenu sio dhambi. Kuna mwingine anakaa kwa shemeji, sio dhambi, si dadako kaolewa? Wa mwisho kulala kwanza kuamka, shemeji asikuone kwenye corridor. Lakini pia kuna mwingine ameshafika kwenye linta, anataka kuwezeka. Mimi naomba nichukue nafasi hii kupitia marketing wa Taishan. Nitaomba kuanzia leo mtu yoyote anayetaka bati za Taishan kupitia mimi, naomba apate punguzo kubwa.
Bila shaka anapata.
Bila shaka. Na nitatumia muda wangu, facility zangu zote. Hata wewe unataka bati chache, mimi na wewe tunaongozana mpaka kiwandani. Jamani, mtu wangu huyo hapa anataka bati, naomba apunguziwe. Nitasimamia mpaka umepunguziwa. Na hata kama kuna kiasi kidogo cha kuongeza, mimi nitakuongezea, ili mradi tu niache legacy kwenye maisha yako. Haya ndio mambo ambayo sisi vijana, sisi watu wazima inatakiwa tushauriane. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hii hapa mnaona ni management yangu. Huyu dada ana play part kubwa sana kwenye maisha yangu, japo wengi hawamjui, yuko undercover. Huyu dada ndo aliniingiza mimi kwenye social media as a manager. Last time mara ya kwanza kabisa nakutana naye tulikutana Washington, Maryland. Tukaweka mipango, akasema mimi narudi Tanzania, tutafanya 1 2 3. Kwa hiyo kila kwenye mafanikio ya mtu kuna watu nyuma ambao hawataki kuonekana. Mnavyomuona hata Kiswahili sio sana, amenitesa tesa sana na Kiingereza mpaka nikanunua dictionary, sasa hivi tuko sawa. Lakini pia huyu alinyanyuka Peter ni mtu ambaye ana play part kubwa sana. Ningependa pia kumshukuru, kutumia nafasi hii kumshukuru. Sio kila mtu ana moyo wa kushukuru. Lakini pia ningependa pia nitoe somo kwa wasanii wenzangu au comedians, usikubali kufanya kila kitu peke yako. Mimi na mwanasheria pia, ipo siku nitawatambulisha. Ukifanya vitu peke yako, hata Mungu pia anakubariki kidogo. Lakini watu wakifanya wengi, Watanzania wengi tuna kasumba, hawezi kusema hiki kitu sijui. Mimi ndio wa kwanza kabisa, kama kitu sikijui nasema sijui. Kwa mara nyingi sana posti zangu, caption, mimi ndo namwambia mambo yangu yote ya social media nasimamia kwenye YouTube. Ukienda kwenye YouTube utaona kuna account inaitwa Domotenga, ndio account yangu ya YouTube. Japo vitu vyetu watu wanaviposti sana viral, wengine kwa mapenzi, wengine kwa nia mbaya, whatever utakavyochukulia, huwezi kupendwa na watu wote. Lakini pia napenda kutumia nafasi hii tena na tena na tena kuwashukuru sana sana Taishan, sana sana sana. Na tukimaliza hapa mtaanza kuona watu wengi as a influencer wanaposti Taishan Mabati. Jamani, tujenge, lakini sio tu tujenge, tuwezeke, sio tu kuongeongea sana ndo kunamfanya anenepe panya kuliko paka. Mimi naona kwa leo niishie hapa. Wabilahi taufik. Nashukuru sana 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 kwa muda wenu.
Naona vipaza sauti vingi sana, Kipepeo Digital, Dizim, PMTV, Side B, Side E, Side B nzuri, ila Side A itakuwa sio nzuri. Dozen Selection, EFM, na tunapotoka pale hii ni ETV. La watu wengi sana naona Global, Karima Story, Bongo 5, Bingo, hii nini Bina TV, bila kusahau Rick Media. Hawa wote ni wadau wetu. Wana picha mbili, kuna picha wanakupiga picha ukiwa umecheka na ukiwa umenuna. Uliocheka wataitumia kwenye mabati, ulionuna wataitumia kwenye vitu vyao vingine, lakini ukitokea mkono watatumia kwenye ya slay ile. Kwa hiyo yote kwa yote, ili mradi tunakwenda, tunasonga kwa mwendo wa farasi au kinyonga, au sio ndugu zangu? Jamani, dili ndio hii. Dili ikija kwangu imekuja kwenu pia. Na mtashangaa tuko na Original Comedy DSTV, lakini inapatikana EFM saa 10 jioni ya leo mpaka saa 1, saa 2 anamaliza Veronica. Lakini pia tuko kwenye ubalozi wa vitu vingine vingine hivyo. Hii yote ni nyinyi, sio mimi tu. Na labda kwa taarifa tu, kuna watu walikuwa hawajaona tukivaa suti. Suti tunazo ila pa kuvalia. Kwa hiyo tunaomba mambo mengine yazidi kuongezeka ile tuvae. Sasa naomba niseme neno moja, lakini kila ninaposema kila mtu anasema neno kazi. Uliomba ukapata, usione kufanya, ukiona kufanya, acha uone kupata. Huo wimbo ni mdogo sana lakini ni mkubwa sana. Uliomba kazi, usione kazi, kufanya kazi. Ukiona kazi, kufanya kazi, acha kazi, uone kazi, kupata kazi.